Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Kiswahili wa runinga uipendayo ya ITV. Papa hapa ndani tunaendeleza tu maswala kuhusiana na lugha ashirafu ya Kiswahili ndani ya Uketo wa Lugha Jumamosi ya leo. Umeshinda vipi ama umeamka aje mwanafunzi popote ulipo? Karibu sana tuweze kukuelimisha kadri ambavyo Mungu ataweza kutujalia siku ya leo tusemezane pamoja nawe. Mimi naitwa Naomy Ambwaya, kila siku tu naniita vile. Alafu kumbuka pia kuna mitandao yetu ya kijamii pale, unaweza kimbia pale Facebook Imani Television, Twitter @ImaniTV_KE, alafu vile vile pia YouTube unaweza kimbia pale ukapata vipindi bomba, Uketo wa Lugha Imani Television Kenya, alafu kile kitu kitakuwa bomba tena zaidi. Karibu sana tuweze kufanya hivi siku ya leo, na niko na mwalimu wangu hapa, mcheshi ajabu. Mwalimu, habari ya leo?
Njema, tunamshukuru Mola kwa kutukirimia afya, siha njema.
Ni asubuhi lakini umejaa furaha.
Siri ya maisha ni furaha. Ukitaka kuishi sana, furahia. Biblia hata inasema kwa wale ambao ni walokole wa Kristo, sisemi mimi si mmoja wao, kwamba furahini siku zote, Wafilipi 4:4.
We ni mmoja wao. Furahia katika Bwana. Nasema furahini.
Siri ya maisha ni hiyo tu.
Sawa, siri ya maisha ni hiyo tu. Kipindi kimeanza pale, mpenzi mtazamaji. Karibu sana. Siri ya maisha ni kufurahia, ndio msamiati wa leo. Siku ya leo tutakuachana na hilo, furahia. Na tunapofurahia, juzi kumekuwa na mambo mengi tu. Waziri Magoha akasema kwamba kuna, ama TSC ilisema kwamba inatazamia kuajiri walimu 5,000 kuweza kujaza pengo fulani pale.
Ehe. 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 Ehe.
Sijui ama wewe bado.
Ni jambo nzuri kwa upande ya serikali, pia katika ile taasisi ya kuajiri walimu TSC kuweza kuandika walimu 5,000. Jambo nzuri, wanastahili kongole.
Kabisa.
Lakini hata hivyo pia ni tone tu kwenye bahari, maana walimu wale wamehitimu ni wengi sana.
Ni wengi sana.
Vile vile wale ambao shule nyingi pia zina uhaba mwingi sana wa walimu. Vile vile tunaona walimu wengine wameandikwa kwenye kandarasi, wengine katika shule za kibinafsi. Kwa hivyo ukiona uhaba wa walimu katika nchi ya Kenya na walimu 5,000 ni tone tu kwenye bahari vile nimesema.
Ni kidogo.
Lakini mgala muwe haki yake mpe.
Mpe.
Tunasema asante kwa TSC kwa kuweza kuwakumbuka na kuwafikiria wenzetu wale ambao bado hawajaandikwa na serikali.
Walimu. Serikali. Na kulikuwa na hii masuala ya corona. Sijui wewe unaichukulia je?
Ehe.
Unajua Waziri Magoha akasema kwamba kuna vile vyuo ambavyo vitaweza kufunguliwa sasa, na vile wanafunzi wale wa mwaka wa mwisho udaktari wataweza kuruhusiwa kufunguliwa.
Ehe. Mhm.
Na hao wengine twende wapi?
Ukiangalia masuala ya elimu, kuna mtaala ambao unaongoza elimu, iwe shule za msingi, sekondari, pia vyuo vikuu. Kuna mtaala na kuna pia kipindi ambacho kimewekwa na serikali pamoja na Wizara ya Elimu ambayo inastahili kiweze kufuatwa. Kwa hivyo kwa maoni yangu mimi binafsi ni kwamba vyuo tu, shule zingesubiri tu hadi siwezi sema Januari, nasema tu hadi pale ambapo wataruhusu shule zote zifunguliwe.
Januari mwakani. Corona zifunguliwe.
Hatuwezi sema corona ishe, maana hatujui itaisha lini.
Itaisha lini? Inaweza isha miaka zijazo zile.
Inaweza isha mwaka wa 2000 na ama 30 ukule.
2022 huko.
Kwa hivyo tuketi nyumbani tu tusubiri, bila shaka hapana.
Hapana, tuwezi.
Tufuate tu maagizo.
Lakini tayari kalenda ishaharibika.
Bila shaka.
Tuwezi sema ati oh, tayari ishaharibika.
Ehe.
So kitu ambacho tunatakiwa tufanye, Waziri Magoha, kama ungepata sasa hivi unatumai kwamba Waziri Magoha anakutazama, unaweza mwambia nini kupitia hii runinga yetu?
Ehe. Naomi, kalenda haijaharibika. Kila ambacho kinaundwa na sisi pia kinaweza haribiwa na sisi. Kwa hivyo kama tu tutarudi shule wakati fulani, itatengenezwa tu.
ili iwiane na ule muda ambao tumeweza kufanya namna gani kupoteza.
Lakini wale watoto ambao walikuwa katika kidato cha nne mwaka huu, huoni kama wameathirika? Wanafunzi wa darasa la nane, huoni kama wameathirika? Hasa sana wale wa kidato cha nne ndio nawazungumzia.
Si hao tu.
Manake mwaka utakaokuwa anza, mwaka 2020, wale wenye walikuwa katika kidato cha kwanza watarudia katika kile kidato cha kwanza. Sidhani kama ni mzuri.
Nafikiria Naomy,
Umri nao haunasi pia.
tukiangalia hamna yule aliyepoteza na hamna yule aliyefaidi, kwa sababu kila mwanafunzi wawe wa vyuoni, wawe wa shule za upili, shule za msingi, walisalia pale pale.
Za msingi, Pale.
Kwa hivyo pindi tu shule zitarejelea, wataanza tu pale pale walipoanzia. Kwa hivyo hamna
Mtoto wangu alikuwa ananiambia, "Mam, nilikuwa niende PP grade 1. Sasa sahii siendi. Wengine watafanya namna gani?"
Hamna, hilo tu ni jambo tu la kisaikolojia kumweleza tu mwanafunzi hapa na hapa ni hivi na hivi na ataweza kuelewa.
Elewa. Lakini unajua watoto ni wasumbufu, kitambo uelewe sawa. Ndio tumeanza tu mkoko, Waswahili wakasema ndio mkoko umealika maua.
Maua.
Ndio tumeanza tu papa hapa ndani ya Imani Television. Kumbuka ndicho kituo nambari 1 kote nchini ambacho kinajenga imani yako ndani yake Yesu Kristo. Na halahala mwalimu, tunaanza tu somo letu la leo kuzungumzia kuhusiana na hili neno mofimu. Mofimu.
Mofimu.
Nilisoma kitambo sana nikiwa kidato cha pili pale. Sasa inawalenga wanafunzi wa kidato cha pili. Na wakati nilikuwa kidato cha pili hata sikumbuki. Miaka nayo imenipita. Mofimu ni nini?
Asante. Mofimu, wanafunzi watakutana na neno hili lenyewe, mofimu, wakiwa katika kidato cha pili. Lakini kimsingi tu huwa wanakutana na mofimu katika ngazi hata ya shule za msingi, lakini huwa hawaambii kwamba hii ni mofimu.
Lakini hawajui.
Mara nyingi tu wanasema viambishi na kadhalika. Lakini sasa ukifika kidato cha pili basi unakumbana na neno hili mofimu.
Mofimu.
Kwa hivyo Naomy, katika lugha ya Kiswahili tuna neno mofimu. Na mofimu maana yake tu ni kwamba ni kipashio kidogo zaidi cha neno,
Kipashio kidogo zaidi cha neno
ambacho hubeba maana. Mwanafunzi akiandika hivyo, kipashio kidogo zaidi cha neno ambacho hubeba maana kisarufi, basi atakuwa ameweza kupata maana ya neno mofimu. Na katika maana ile, Naomy, ni kwamba kuna sehemu ambazo zikikosekana kwenye
Kwa hiyo sentensi haileti maana.
sentensi hiyo, maana inapotea ya mofimu. Jambo la kwanza, lazima mwanafunzi aandike pale neno kipashio kidogo zaidi cha neno.
Zaidi. Akiandika tu kipashio cha neno
Kuna vipashio vingi vya neno ambavyo haviwezi kutoa maana, ambavyo vinatoa maana.
vya maneno.
Kwa hiyo lazima mwanafunzi aseme ni kipashio kidogo zaidi cha neno ambacho hubeba maana kisarufi.
Zaidi.
Akisema hivyo basi atakuwa ameweza kupata maana halisi ya neno mofimu. Kwa nini tuseme kwamba ni kipashio kidogo zaidi cha neno? Tuangalie neno hili, anacheza. Hilo ni neno. Hilo neno lina vipashio vidogo vidogo zaidi ndani yake.
Ndani yake.
Kipashio cha kwanza ni a, cha pili ni na, cha tatu ni cheza.
Na. Cheza.
Chez, chez bila a.
Za, za.
Alafu kipashio cha mwisho ni a.
Ni a.
Hivyo vipashio a, na, chez, alafu a ndizo mofimu tunalizungumzia katika neno hilo.
Na. Katika sentensi. Neno, na labda mwalimu anaweza leta katika sentensi.
Katika
Mtoto mdogo anachezea maji. Unapigilia kistari neno anachezea.
Hawawezi kuuliza kwamba ainisha mofimu katika sentensi.
Eh. Katika sentensi. Hiyo ndo nilikuwa nataka nipate kujua, manake unajua wanafunzi wengi wako na hiyo kasumba kwamba lazima waambie ainisha ama pigilia kijistari, lakini sasa kwa mofimo hakuna mambo na kupigilia kijistari,
Unabainisha tu ama kuainisha mofimu kwenye neno, si sentensi.
neno ambalo umepewa. Ehe.
Na kabla hatujaendelea Naomi, kuna wanafunzi huwa wanakanganyika, wanasema kwamba mofimu ni kipashio kidogo zaidi cha lugha.
Mhm. Mm. Si cha lugha, cha neno.
Si cha lugha, ni cha neno.
Mhm.
Ukisema cha lugha, basi si mofimu.
Mhm. Ni nini?
Tunaenda ni sauti.
Oh, sauti ndio kipashio kidogo zaidi cha lugha.
Zaidi cha lugha.
Sauti.
Sauti.
Lakini hiki ni kipashio kidogo zaidi cha neno, kumaanisha ni mofimo.
Cha neno. Mofimu.
Mhm, mhm.
Na lazima kiwe kinabeba nini?
Maana
Maana kisarufi.
wakati tunaangazia kuhusiana na, umesikia kwamba mpenzi mtazamaji, mwanafunzi wa kidato cha pili, nimekuambia kwamba mimi nilisoma kwenye kidato cha pili kitambo zaidi, lakini bado nakumbuka.
Umebugia chumvi?
Nimebugia kidogo lakini si sana, kidogo tu. Wakati unaangazia kuhusiana na mofimo, mwanafunzi lazima uzingatie kwamba mofimo ni kipashio kidogo zaidi cha neno ambacho hubeba maana ya kisarufi.
Kisarufi.
Kisarufi. Lazima uzingatie hilo. Na wakati tunaangazia kuhusiana, tumeweza kutolea mfano kuhusiana na mofimo mwalimu. Kuna pia kuna aina zile za mofimo. Na wakati tunaangazia kuhusiana na aina za mofimo, hizi ni aina zipi? Tunatakiwa tuangalie nini? Ama kabla ya hapo, tunatakiwa tuzingatie nini katika kuweza kubainisha hii mofimo?
Ni ya aina gani? Kwa hivyo, ili tuweze kubainisha aina mbalimbali za mofimu, kuna mofimu ambayo inabeba maana tu jinsi ilivyo. Na kuna mofimu nyingine ambayo ili maana ijitokeze lazima itegemee sehemu zingine katika neno hilo. Ndio mofimu iwe Si katika sentensi.
Si katika sentensi. Lazima tu iko kwenye neno.
Neno. Ndio maana ile ijitokeze. Kwa hivyo lazima iweze kutegemea sehemu nyingine. Kwa hivyo kwa sababu ya hayo unapata kwamba kuna aina ngapi?
Mbili.
Mbili za mofimu. Aina ya kwanza ni mofimu huru. Huru. Ukisema mtu yu huru,
Ako, yaani anaweza jitegemea.
Anajitegemea.
Anaweza fanya lolote, amejitegemea, Kivyake.
Amejitosheleza. Hategemei mtu yeyote, hategemei kitu chochote. Pia katika mofimu huru ni aina ya mofimu ambayo huwa inajisimamia kimaana Yenyewe kisarufi.
Na yenyewe. Haisemi ati oh nitoe huku ni yenyewe.
Inajisimamia kimaana kisarufi. Haihitaji kutegemea mofimu nyingine ndio itoe maana.
Nyingine,
Tunasema ni mofimu huru.
Huru.
Bila shaka.
Alafu pia kuna hii ingine inaitwa mofimu tegemezi.
Tegemezi.
Nayo ni gani?
Sasa mofimu tegemezi, Naomi, ni kwamba ni aina ya mofimu ambayo haijisimamii
Kivyovyote vile
pekee ili kutoa maana ila inategemea mofimu nyinginezo ndiposa iweze kutoa nini?
fulani, Maana. Lakini ni kwa neno tu.
Ni kwa neno tu.
Si kwenye sentensi.
Si kwenye sentensi.
Ndio hivyo mpenzi mtazamaji, mofimo huru na mofimo tegemezi. Hizi ni zile mofimo huru ni yenye inajitegemea, mtu yu huru, anaweza kujifanyia mambo yake kivyake. Lakini ukisikia mtu ambaye anategemea mwingine, kama mtoto anategemea mama.
Sasa yeye sasa ni kama mofimu tegemezi. Mama ni mofimu huru, ama baba.
Alafu, Baba, mama ni mofimu huru. Lakini ukikuja wakati wa watoto, mofimo tegemezi. Sasa tunaendelea kusonga mbele. Kuna huyu anasema anaitwa Evelina, anaitwa Evelina Sami, anatuambia kwa maeneo ya Eldoret, anafuatilia kipindi. Asante sana Evelina Sami. Alafu kuna huyu anasema kwa kweli hata nimejikumbusha mimi niko kidato cha pili. Asante mwalimu kwa kuweza kunifundisha, nilikuwa nimesahau. Anaitwa Ruth Nangila, Anatoka maeneo ya Bungoma. Asante sana. Tukirejea basi tutakuwa tunafanya kweli, manake tutakuwa tunakuja sasa kuangazia hivi vipengee viwili, mofimu huru na mofimu tegemezi, tukivitolea mfano katika neno ambalo mwalimu ataweza kutupea hapa ndani. Basi kimbia kwenye mtandao wa Facebook, maana uhondo wote utaupata pale, na vile vile kwenye mtandao ya YouTube Imani Television Kenya, alafu utakuwa unapata kujua ni kipi ambacho unatakiwa kufanya. Na vile vile kama uko na swali lolote, unaweza tutumia tu kupitia nambari ambayo inapita kwenye kiwango chako pale nyumbani na mahali popote ambapo unatutazama, maana sisi ndio sisi na Kiswahili ni hapa tu, si popote pale.